Yo bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye jumba la sinema JSP JSP that is my name bana, bila kupoteza time tuende haraka haraka basi katika mchongo sasa hivi basi ambao una make headline na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia issue nzima ya Mnyamwezi Pdidy ambayo sasa hivi basi amefunguliwa kesi na kesi yake inazidi basi kuwa gumzo katika mitandao ya kijamii, na huu sio mchongo mwingine basi kuhusiana na mchongo wake ambao inasemekana alikuwa akilawiti watu mbalimbali kupitia umaarufu wake ama utajiri wake ambao yuko naye bana. Tunafahamu pia kwa sasa hivi imekuwa gumzo kwa msanii wetu wa 255, hapa namzungumzia Diamond Platnumz ambaye naye pia alionekana bana akihang na Pdidy. So watu wanajiuliza vipi naye Diamond hii issue imemhusu moja kwa moja ama namna gani vipi? Kwa hiyo minong'ono imekuwa mingi sana kwa msanii wetu Diamond Platnumz, naye amehusishwa moja kwa moja katika issue ya Pdidy, na katika interview zake ambazo sasa hivi basi watu wamekuwa wakiziposti sana, ambayo alisema alienda na kwa Pdidy na walifanya vitu tofauti tofauti na vingine havikuruhusiwa kuposti au hawakutaka kuviposti kwa sababu vilikuwa very secret. So usecret huo basi ndio unapelekea watu kuweka doubt. Sasa wewe unafikiri je, naye Mondi yumo katika hilo list? I don't know. Lakini ukiachana na hiyo pia msanii Justin Bieber naye pia inasemekana pamoja na Jaden Smith, hao wote wanasemekana wamepitiwa na Mnyamwezi Pdidy bana. Huu ni mchongo ambao unasikitisha sana na swala ambalo linaumiza kwa kweli, kwa sababu Justin Bieber na Jaden Smith wanasema wao walikutana na Pdidy wakiwa bado wadogo sana, na hivi vitendo wamefanyiwa wakiwa bado wadogo, so inawaumiza na kila wanapofikiria wanajisikia vibaya sana, kwa sababu wao wenyewe hawakupenda. Sema tunajua tena mtu akishakuwa na fedha nini, basi anafanya chochote kile, na hao kwa sababu walikuwa wadogo walikuwa wana namna ya kukataa, wakaona bora waishi tu, na walikuwa wanahitaji umaarufu na vitu vingine kama hivyo hapo, wakaamua tu kupita nayo hiyo, lakini so sio vizuri kiukweli, kwa sababu tunaona namna gani ambavyo wanaumia mpaka sasa hivi. Kwa hivyo vitendo kufanyaje walivyofanyiwa, so pole sana kwa ndugu zetu ambao majanga amewapata bana, lakini pia nafikiri sheria itafuata mkondo wake kwa Pdidy. Sasa hivi tunaona ametetiwa sana, so hatujajua kama atachomoka ama namna gani vipi, lakini jambo la msingi tu kuendelea kuombea kwa watu wote ambao wamekutwa na majanga haya, lakini pia kwa msanii wetu kibongobongo, mimi naamini hiki kitu hakijamkuta bana, kwa sababu uzuri photographer wake yule ambaye alikuwa photographer wake Rukamba ameeleza kinagaubaga, na hata ukisikiliza tu ile story mwenyewe unaona kabisa hichi kitu Diamond Platnumz hakufanyiwa, au sio bana? Kwa hiyo tuzidi basi kuombea kwa wale ambao wamekutwa na maswaibu, lakini pia tusikilizie sheria itaamua nini juu ya Mnyamwezi Pdidy bana. Bila kupoteza time, big shout out kwa kusikiliza Jumba la Sinema, lakini niendelee kukukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia kurasa zangu hii ya Jumba la Sinema kupitia hapa hapa YouTube au bana. Lakini pia nikukumbushe tena usisahau kusubscribe basi ili basi upate nafasi au wewe upate nafasi ya kuwa wa kwanza kabisa kupokea video zangu ninapoposti tu unapata unyamwezi bana, bila kupoteza time. Ulikuwa na mimi JSP JSP, tukutane another time another day. Check it out. Sign out. Bye bye.